Ugonjwa ambao umekaa nao kwa muda mrefu. Neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa akizunguka akapita mahali akakuta kuna wagonjwa, kuna vipofu, kuna viwete, kuna viziwi wasiojiweza, wako mahali wakingoja uponyaji, lakini sheria ya mahali pale kuponya ni mtu mmoja hupona kila wakati birika linapotibuliwa. Kwa hiyo wako wadhaifu ambao hawana uwezo wa kupona kwa sababu hawana mtu wa kuwasaidia kuwaingiza birikani wakati maji yanapotibuliwa. Yesu anakutana na huyo mtu mmoja ambaye kwa miaka 38 amekuwa ni mtu wa kupooza. Anamuuliza nini kinatokea? Yeye yule mtu akasema, mimi ninayo miaka mingi hapa, lakini iko shida moja, kila maji yanapotibuliwa hapana mtu wa kuniweka birikani, hapana mtu wa kuniingiza birikani. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Haijalishi umeteseka kiasi gani, yuko mwenye mamlaka ya kukutwika godoro, yuko mwenye mamlaka ya kukutwika godoro. Haijalishi ni maumivu kiasi gani. Mafundi mitambo mnanitoa kabisa uwepo. Yule mgonjwa anasema sina mtu wa kunitia birikani. Manake ni nini? Inawezekana wako wengine wanao ndugu zao wa kuwatia birikani. Inawezekana wapo wengine wanao ndugu zao wa kuwatia birikani. Miaka 38 ni miaka mingi mno mtu kubaki na tatizo lile lile. Muulize jirani yako, wewe tatizo lako ni la muda gani mpaka umekata tamaa? Muulize ni la muda gani? Miaka 2, miaka 3, mwaka mmoja. Kuna mtu alikuwa pale kwa miaka 38 akisubiri muujiza. Sikiliza, leo nimekuja na neno moja tu. Muujiza wako utatokea leo. Muujiza wako utatokea leo. Muujiza wako utatokea leo. Yuko mtu kukutia birikani leo. Yuko mtu kukutia birikani leo. Yuko mtu kukutia birikani leo. Hatumhitaji malaika leo. Yesu mwenyewe ameshuka kutuhudumia. Unajua yule mtu alisema nini? Yule mtu alisema neno moja. Wakati malaika hushuka kuyatibua maji, mimi sina mtu wa kunisogeza. Malaika leo wako kwa ajili ya kutusaidia tu kushangilia, maana mwenye mission ameshuka mwenyewe kutusogeza kwenye miujiza yetu. Umengoja baraka leo utakutana nazo. Umengoja uzima leo utakutana nao. Umengoja neema leo utakutana nayo. Kwa nini? YupoYesu kukutia birikani. Muulize mwenzio, unataka maji yachemke? Muulize unataka maji yachemke? La baso planta lagasi. Maji yamekwisha kuchemka hata sasa. Kuna watu tu hawaelewi. Maji yamechemka na Yesu yuko hapa. Anachotaka kusema leo, simama, jitwike godoro lako na uende. Kuna watu wakinyanyuka hapa si wagonjwa tena. Kuna watu wakinyanyuka hapa simu zao zitaita, watakutana na miamala yao. Kuna watu wakinyanyuka hapa watakutana na biashara zao. Kuna watu wakinyanyuka hapa watakutana na neema yao. Kuna watu wakinyanyuka hapa watakutana na miujiza yao. Kwa nini? Yesu yuko hapo. Mwambie jirani yako, umengoja kwa miaka mingapi? Muulize, umengoja kwa miaka mingapi? Leo ni siku yako. Halabrakaso. Kuna watu leo wanakutana na miujiza yao. Hakuna atakayekuzuia kufikia neema yako. Hakuna atakayekuzuia.